Huku nyuma machifu waliitwa kama makarani, kulikuwa kodi la maendeleo. Bahati mbaya ningekuja na zile vitambulisho ninavyo, tamuonyesha DC siku moja. Cheti cha kodi la mwisho shilingi 45. Ukishindwa kulipa lazima uwekwe ndani. Kulikuwa kunyolewa nywele na kupakwa pilipili, unawekwa kwenye jua kali sana.
Ni Mzee Hamisi Kasele, mkazi wa kata ya Zugi Mlole, wilaya ya Kaliua, mkoani Tabora, miongoni mwa wazee walioshuhudia harakati za uhuru nchini Tanzania. Kupitia mdahalo wa sherehe za maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru Tanzania bara uliofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Kaliua, pamoja na mambo mengine, ameeleza faida za kupata uhuru nchini Tanzania.
Ni wasalimu kwa lugha ya serikali ya Tanzania. Kazi, labda nirudie tena kutoa salamu. Huku nyuma naona kuna jeshi la ulinzi na usalama. Jiwi! Asante sana. Najua ndugu zangu, naomba niseme kwa uchache. Wa Tabora ambapo alikuwa mwalimu na ndipo chemuchemu ya neno la uhuru ulipoanzia, ulikuwa unaitwa Western Province, mkoa wa Tabora. Ndugu zangu, Mwalimu alipopata uhuru alianza kudumisha neno la amani. Neno uhuru ni neno la kuamua. Uhuru wa kusema, uhuru wa kutawala, uhuru wa kuongoza. Bila uhuru nyinyi wote pamoja na mimi msingekuwa viongozi. Lakini jambo jingine kwenye uchumi, huku nyuma machifu waliitwa kama makarani, kulikuwa kodi la maendeleo. Bahati mbaya ningekuja na zile vitambulisho ninavyo, tamuonyesha DC siku moja. Cheti cha kodi la mwisho shilingi 45. Ukishindwa kulipa lazima uwekwe ndani. Kulikuwa kunyolewa nywele na kupakwa pilipili, unawekwa kwenye jua kali sana. Lakini bahati nzuri, baada ya uhuru hayo mambo yalifutwa. Uhuru ulipoingia, vitu vitano vimeimarika. Amani imekuwa vizuri. Mbili, elimu ilikuwa imefichwa. Huwezi kwenda chuo kikuu, ni Makerere College. Huwezi kupata Cambridge School Certificate, no. Unapata cheti cha darasa la saba, elimu ya watu wazima, unaambiwa this is the teach. Darasa la saba ni mwalimu. Wakabadilishwa wakaitwa walimu gani? Walimu weupe. Hakuna elimu pale. Tunakuja namba tatu, imeimarishwa afya. Vijiji vyetu karibu vyote vina zahanati. Marais wetu leo tumetimiza miaka 61 za uhuru, watu wanavaa vizuri. Ilikuwa mwisho huwezi kuvaa suti kama hii mpaka uwe mkubwa wa baraza au hakimu. Lakini sasa hivi watu wanapendeza, na sisi wazee wao tuko concentration for your is very good. Hatuwezi kuwa na uhuru huu wote umetufanya sisi tuwe hivyo. Namba nne, kuwa na uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa. Namba tano, faida ya maamuzi. Nafungia kwenye neno hilo. Tumekuwa na maamuzi yote yale na kutunga sheria, lakini ninayo mengi na ingekuwa na chaki kungekuwa kumekucha, lakini ingekuwa na chaki na black.